Riruta Satellite, where a section of top Jubilee leaders are currently speaking. Let's listen into that.
For our children. And I want to join Honorable Jaguar in urging the ministry to prevail on our head teachers to be accommodative. 2018 was an extremely difficult year economically for all Kenyans. Kwa hivyo lazima hata walimu wetu, our principals, our ministry officials wawe na a heart of understanding that 2018 was a difficult year, but we pray for prosperity, peace and tranquility in 2019, and that we may all be able to work and prosper. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Mimi ni jirani mwema na nitaendelea kuwa jirani mzuri, na najua tuko na shida ya hii barabara ya Kikuyu Road ambayo inatuunganisha, and myself and Mheshimiwa KJ, we are working on it to make sure that that road is repaired na ikue sawa sawa. Na hiyo ndio kazi sisi tunataka kuangazia, kazi ambayo itabadili maisha yako. Wale wanataka kuturudisha kwa siasa ambazo tulitoka miaka iliyopita, tuwaambie shetani ashindwe na tumkemee. Thank you and God bless you.
Na akiongea hivyo anaongea akiwa ndio chairman wetu wa hesabu kule bungeni. Kwa hivyo tunataka tuallocate pesa ya kutosha ili tuweze kurekebisha haya mabarabara yetu, tukianzia na yale yameharibika sana ya hapa Riruta na hata hiyo sehemu ya Spices. It is in the plan and it will get done. Si ni kweli? Hiyo kazi ndio inatuhusu. Ya mwisho ambayo nataka nikujulishe Bishop ni kwamba wakati huu tunaitisha basari za Dagoretti South Constituency na basari za Revival Sanctuary Glory zitakuja hapa kanisani, hazitapeaniwa kwa kiwanja. Because you know your people, you know our needy students within the Revival Sanctuary of Glory, wapate baraka yao hapa kanisani, si ni kweli? Kwa hivyo basari zako Bishop Ken, we shall bring them here, not kule kiwanjani. Basari zako zitakuja hapa uwanjani. Nataka niwajulishe kwamba nimepata habari kutoka kwa Bishop kwamba tuko na jambo kubwa mwezi wa June hapa Revival Sanctuary. Can I take this opportunity to officially welcome these leaders to come and help us build the beautiful sanctuary ya Revival? Niwakaribishe waheshimiwa wote, mwezi wa June mumekaribishwa na Mheshimiwa Bishop Ken na wafuasi wa Revival, because as Mheshimiwa Waishungwa has said, we walk by faith. Si ni kweli? We have the vision, we have seen it, na vile tulisema pale kwa kiwanja, we do not have to see the entire vision. We'll just take the first step in faith, and we have taken the first step in faith. Hii kanisa itakuwa. It will be. We'll build.
Well, a section of Jubilee leaders are currently addressing the media, of course.